Baba, hakuna kama wewe, hakuna kama wewe,
There is none like you. The creator of the universe, the sustainer of the world,
muumbaji wa mbingu na nchi, wewe unayetunza ulimwengu na kufanya kuwa imara, mkombozi wetu, mponyaji wetu, mlinzi wetu, mpaji wetu,
our redeemer, our healer, our protector, our provider. We give you praise this morning.
tunakupa sifa siku ya leo.
Lord, we thank you because without you we are nothing.
Baba, tunakushukuru maana bila wewe sisi si kitu.
We thank you for all that you are doing to us.
Tunakushukuru kwa yote unayofanya kwetu.
We thank you for making provision of each and everything that we need.
Asante kwa kutupa kila tunachohitaji.
And this morning, we lift our voices to you as we join the army of heaven
Na siku ya leo tunainua sauti zetu mbele zako tukiungana na jeshi kubwa la mbinguni ambao wanaendelea kusema milele mbele za kiti chako cha enzi, mtakatifu, mtakatifu, mtakatifu ni Bwana Mungu Mwenyezi, aliyekuwako, aliyeko na atakayekuja.
who are continually saying before your throne, "Holy, holy, holy is the Lord Almighty, who was, who is, and who is to come." Blessed be your name, Jesus.
Libarikiwe jina lako Yesu, libarikiwe jina lako Yesu, libarikiwe jina lako Yesu, katika jina la Yesu.
Blessed be your name, Jesus. Blessed be your name. In the name of Jesus. And God's people, let us give God praise.
Na watu wa Mungu, tumpe Mungu sifa. Haleluya.
Amen. We are continuing with our series.
Tunaendelea na mtiririko wetu
The major topic of our series remains.
na kichwa cha msingi kikubwa kinabaki kile kile,
But on today's episode,
lakini katika mtiririko wetu leo
I have decided to give it a special topic,
nimekusudia kupa kichwa cha habari fulani hivi cha msingi ambacho kinasema
which says, "Encountering someone who changes everything."
kukutana na mtu ambaye amebadilisha kila kitu.
Encountering someone
Kukutana na mtu ambaye amebadilisha kila kitu, ambaye anabadilisha.
who changes everything. Who changes. That's right.
Asante.
Encountering someone who changes everything.
Kukutana na mtu ambaye anabadilisha kila kitu.
We have been looking from chapter 1,
Tumekuwa tukiitazama kuanzia sura ya kwanza kitabu cha Matendo,
and last time I spoke here in the book of Acts, I spoke on chapter 7 and 8.
na mara ya mwisho nilipozungumza hapa tulipitia sura ya 7 na ya 8 ya kitabu cha Matendo,
And we saw the two deacons,
na tuliwaona mashemasi wawili, Stefano na Filipo,
Stephen and Philip, how God used these disciples,
namna ambayo Mungu aliwatumia hawa wanafunzi,
that even though they were meant to serve on tables,
pamoja na kwamba walikuwa wamekusudiwa kuhudumu mezani,
but because they had the power of the Holy Spirit in them,
lakini kwa sababu walikuwa na nguvu za Roho Mtakatifu ndani yao,
God used them to preach the gospel of Jesus Christ.
Mungu aliwatumia pia kuhubiri injili ya Yesu Kristo.
And I remember my emphasis that you need to be baptized in the Holy Spirit.
Na nakumbuka msisitizo wangu ya kwamba unahitaji na ni lazima ubatizwe katika Roho Mtakatifu,
And that when the Holy Spirit empowers
na kwamba Roho Mtakatifu anapokushukia haubaki kuwa mtu wa kawaida,
you, you are not the same person. You are not an ordinary person.
hauwi tena mtu wa kawaida.
And because you are not an ordinary person, you will do extraordinary things.
Na kwa sababu haubaki kuwa mtu wa kawaida, utafanya mambo yasiyo ya kawaida.
Hallelujah.
Haleluya.
Now we saw how this man, Stephen,
Tulimuona huyu Stefano
spoke the word of God with eloquence.
jinsi alivyolihubiri au kulizungumza neno la Mungu kwa usahihi kutoka katika neno la kale, akamsema mpaka Kristo.
From the Old Testament all the way to Christ. And you know that those people he was speaking to, you know that those people he was speaking to,
Come again. Na unafahamu wale watu waliokuwa wakizungumza nao waliposikia maneno yote haya wakaguswa mioyo yao,
when they heard all this, they were convicted. But with the conviction,
lakini ule mguso,
rather than changing their hearts, they decided to kill Stephen.
badala ya kubadilisha mioyo yao, wakaamua kumuua Stefano, na walimuua.
And they did. Now, while they were stoning Stephen,
Sasa walipokuwa wakimpiga kwa mawe Stefano, tuliona
we saw there was a young man by the name of Saul
kulikuwa kuna kijana mdogo aliyekuwa akijulikana kama Sauli,
that was seated there holding the clothes of those who were stoning Stephen.
aliyekuwa ameketi pembeni ameshika nguo za wale watu walikuwa wakimtupia mawe Stefano.
And we remember the words that Stephen spoke before dying.
Na tunakumbuka maneno ambayo Stefano aliyazungumza kabla hajafariki.
He prayed for them. He said, "God, don't count this sin on them."
Aliwaombea akasema, Baba, usiwahesabie dhambi hii
Saul of Tarsus.
Sauli wa Tarso.
But the Bible says, as we continued, we saw Philip.
Lakini Biblia inasema, tulipoendelea kusoma tulimwona Filipo.
I don't want to make reference to Philip. I want to connect straight to what Saul did,
Sitaki sana kumzungumzia Filipo, nataka niendelee pale ambapo Sauli alifanya,
because of the relevance of the subject I'm covering this morning.
kwa sababu ya umuhimu wa hii somo ambalo nataka kulimaliza leo.
So after Stephen died,
Sasa baada ya Stefano kufariki,
Saul continued to harass the church.
Sauli akaendelea kulitesa kanisa,
He continued to harass.
akaendelea kuliudhi kanisa.
Every time he met anybody who believed in this way.
Kila mara alipokuwa akikutana na mtu ambaye alikuwa akiamini njia hii ya wokovu.
Now, in those days, they did not call those who believed Christians, but they called them the people of the way.
Nyakati zile hawakusema ni hao watu wanaomwamini Kristo, walisema watu wa njia hii.
The name Christians was not born yet.
Jina Ukristo lilikuwa bado halijazaliwa.
We will see later when the name of Christian came.
Tutaona baadaye jina Kristo lilipozaliwa,
But the believers were known to be the people of the way.
lakini waamini walikuwa wanajulikana ni watu wa njia hii.
So Saul made a point
Kwa hiyo Sauli aliazimia
that every time he meets anybody who belongs to the way,
kila mara atakapokutana na watu wa njia ile, mwamini yoyote
any believer, either he will kill them
atamuua au atampeleka gerezani.
or he will take them to prison. So he continued.
Kwa hiyo aliendelea namna hiyo,
In fact, it was very dangerous to be a believer during the time of Saul.
na kwa kweli ilikuwa ni jambo la hatari sana kuwa mwamini katika kipindi cha Sauli.
And let me tell you, this is how it used to be.
Na ngoja nikwambie, hivi ndivyo ilivyokuwa.
If the believers were gathered,
Kama kulikuwa na waamini wamekusanyika,
and you remember in the book of Acts when the church began,
na utakumbuka katika kitabu cha Matendo ya Mitume kanisa lilipoanza, hawakuwa na majengo kama haya kwetu.
they did not have big building like this. They used to meet from house to house.
Walikuwa wakikutana nyumba kwa nyumba.
Now, when they were meeting in the house, imagine this is a house belonging to someone.
Kwa hiyo walipokuwa wakikutana nyumba kwa nyumba, tafakari kwa mfano, hii ni nyumba ambayo inamhusu mtu fulani, na waamini wamekutanika hapa kuabudu na kulisikia neno la Bwana.
And the believers are gathered here to worship and to hear the word of God. And then suddenly, somebody says, Saul is here.
Alafu ghafla mtu anasema Sauli yuko hapa amekuja,
Oh, Saul is there coming.
au Sauli yule anakuja.
I want to tell you the service will not be closed,
Nataka nikwambie ibada haitaendelea.
because everybody will run as much as they can to save their life.
Kila mtu atakimbia kwa kadri atakavyoweza kuokoa maisha yake, kwa sababu kukutana na Sauli yani ilikuwa inamaanisha mambo mawili: ufe au utupwe gerezani.
Because meeting Saul meant two things: either death or being thrown into prison. So, this is how Paul or Saul
Sasa hivi ndivyo ambavyo huyu Paulo ambaye alijulikana kama Sauli alikuwa akiuchukia na kuwachukia Wakristo.
hated Christianity. But the Bible says, one day, one day, Saul went to the chief priest
Lakini Biblia inasema siku moja, Sauli alikwenda kwa kuhani mkuu na akaomba ruhusa.
and he asked for permission. He asked for special letter.
Aliomba barua maalum.
He must have known how many synagogues were in Damascus.
Yamkini alikuwa anajua ni masinagogi mangapi alikuwepo kule Dameski.
If there were 20 synagogues,
Kama ilikuwa ni mahekalu 20,
he asked for 20 letters from the chief priest.
aliomba barua 20 kutoka kwa kuhani mkuu.
Dear chief priest,
Ndugu kuhani mkuu,
would you give me 20 letters?
tafadhali naomba unipe barua 20,
One for each synagogue in Damascus.
mmoja kwa ajili ya kila sinagogi ambalo liko Dameski.
There are people there who are believing in Jesus.
Wako watu pale ambao wanamwamini Yesu,
In fact, he did not say Jesus at that time.
na kimsingi hakusema Yesu kwa wakati huo,
There are people who believe in this way
akasema kuna watu wanaoamini njia hile kwa sababu jina la Yesu, kwa sababu naamini lilikuwa lina nguvu.
because the name Jesus, I believe because it was powerful. Every time they, this is my belief, it's not written in the Bible.
Sasa hii ndivyo ninavyoamini mimi, lakini haijaandikwa kwenye Biblia.
I believe every time they mentioned the name Jesus,
Naamini kila wakati walipokuwa wakilitaja jina la Yesu,
there was something that would convict them in the hearts.
kulikuwa kuna kitu kinaguswa ndani ya mioyo yao.
So they refrained from using the name of Jesus.
Kwa hiyo walijiepusha kulitaja jina la Yesu, labda wakisema jina lile au watu wanaoamini katika njia ile.
Either they will say that name or those who believe in this man. So he went and asked for these letters from the chief priest.
Kwa hiyo alikwenda na kuomba barua kwa huyo kuhani mkuu, na yamkini
And probably he enticed the chief priest.
alimdanganya au alimrubuni huyu kuhani mkuu.
You know, chief priest, these people who believe in this way
Unajua kuhani mkuu, hawa watu wanaoamini katika njia ile
are defiling our Jewish tradition.
wananajisi tamaduni zetu za Kiyahudi.
We must eliminate them.
Tunapaswa tuondoe,
We must make them distinct. They have to disappear.
tunapaswa tuwaondoe, wanatakiwa waondoke,
Because they are causing defilement to our Jewish religion.
kwa sababu wananajisi dini yetu ya Kiyahudi
To which I believe,
ambayo naamini
the chief priest consented.
kuhani mkuu alikubaliana na mashtaka hayo, akamwambia safi sana kijana, kama kuna kingine unahitaji nitakupatia,
And he said, well done, young man. If there's anything else you need, I will provide so that we get rid of these people who believe in this way.
ili tuwaondoe watu wanaoamini katika njia ile.
Now, Saul with his delegation started the journey to go to take the believers to prison or even kill them.
Kwa hiyo Sauli pamoja na kusanyiko lake akaanza kwenda sasa kuwabeba watu gereza.
Hallelujah!
Haleluya, haleluya.
Hallelujah! I'm speaking about an encounter that changes everything.
Ninazungumza kwa habari ya kukutana na mtu ambaye anabadilisha kila kitu.
So they were going, headed into Damascus with the expectation our journey is going to be successful.
Kwa hiyo wakaenda, wanaelekea Dameski wakiwa na matarajio kwamba safari yao itakwenda kuwa njema, tunakwenda kuwaondoa wale waamini,
We are going to get rid of Christian believers. We are going to get rid of all who believe in this way.
tunakwenda kuwaondoa wale wote wanaoamini katika njia ile.
They started going.
Wakaanza kwenda wakatiana moyo wenyewe kwa wenyewe
They encouraged themselves. We will do it. We will do it.
kwamba tutafanikiwa, tutafanikiwa, tutafanikiwa.
We will do it. We will succeed. There will be no believer in this way that will remain in Damascus.
Hakuna anayeamini katika njia ile atakayebaki Dameski.
Hallelujah!
Haleluya, haleluya.
Hallelujah! They would only succeed
Wangefanikiwa tu
if the Jesus they were persecuting is not the Jesus that we know.
kwamba huyo Yesu aliyekuwa wakimtesa si Yesu huyo tunamjua,
But because they were persecuting this Jesus that we know, Jesus of Nazareth, there's no way they could succeed.
lakini kwa sababu walikuwa wakimtesa Yesu huyu tunamjua, Yesu wa Nazareti, hakuna namna wangeweza kufanikiwa, hakuna namna wangeweza kufanikiwa.
There's no way they could succeed. So when they approached Damascus, the Bible says, it looks like they were riding in donkeys or horses.
Kwa hiyo walipokaribia Dameski, Biblia inasema inawezekana walikuwa wakiendesha punda au ngamia.
There was suddenly a flashlight.
Kulikuwa ghafla na mwanga mkali ukamulika, mwanga mkali ukamulika ambao ulitokea mahali pasipojulikana,
A flashlight that came from nowhere. And a sad voice was heard.
na sauti kubwa ikasikika, Sauli, Sauli,
Saul, Saul, why do you persecute me?
kwa nini unanitesa?
Saul, Saul, why do you persecute me?
Sauli, Sauli, kwa nini unanitesa?
And then for the first time,
Na kwa mara ya kwanza
I hear Saul
ninamsikia Sauli
saying, Who are you, Lord?
akisema, ni nani wewe Bwana?
Hallelujah.
Haleluya, haleluya.
Hallelujah. Who are you, Lord, that I am persecuting?
Ni nani wewe Bwana ambaye mimi ninakutesa?
Now that voice continued.
Sasa ile sauti ikaendelea, akasema, ni mimi Yesu ambaye unanitesa.
It is me, Jesus, that you are persecuting. It is me, Jesus, that you are persecuting.
Ni mimi Yesu ambaye unanitesa.
Now, go into the city.
Sasa nenda mjini, utamkuta ndugu pale,
You will find someone there. He will teach you things that you must do.
atakufundisha mambo ya kufanya.
The Bible says from that point, Paul was not able to see. He became blind.
Biblia inasema kuanzia wakati ule Paulo hakuweza tena kuona, akawa kipofu.
He became blind. The power of God has stricken him.
Nguvu ya Mungu imemtandika, sasa alikuwa kipofu.
He was now blind. Something is about to happen.
Kuna kitu kinakwenda kutokea,
A change is about to happen.
mabadiliko yanakwenda kutokea.
There is going to be an encounter that will change everything about this man called Saul of Tarsus.
Kunakwenda kuwa na akutana na kitu ambacho kinakwenda kubadilisha maisha yote ya huyu Sauli.
Hallelujah.
Haleluya.
Now, the Bible says he was held by hand and brought into Damascus.
Biblia inasema alishikwa mkono na kupelekwa mjini Dameski,
And then he went into someone's house.
na akaenda katika nyumba ya ndugu fulani,
And the address of the house that he was brought,
na anwani ya nyumba ile iliyoletwa,
we are told in the Bible it was a straight street.
Biblia inatuambia ilikuwa ni njia nyoofu.
I don't know whatever that means.
Si Sijui ilikuwa inamaanisha nini.
Now, while Paul was in this house,
Biblia inasema Sauli au Paulo alikuwa katika nyumba hii,
God appeared to one of the disciples
Mungu akamtokea mmoja wa wanafunzi kwa jina la Anania na akamwambia Anania,
by the name of Ananias. And he said, Ananias, there is a man that is in the straight street.
yuko ndugu katika mtaa wa nyofu, njia ya nyofu,
His name is Saul of Tarsus.
jina lake anaitwa Sauli wa Tarso.
I want you to go in that house, put your hand on him.
Nataka uende katika nyumba ile, uweke mkono wako juu yake, yeye ni kipofu, ili aweze kuona tena,
He is blind, that he may see, and pray for the baptism of the Holy Spirit.
na umwombee kwa ujazo wa Roho Mtakatifu, kwa sababu sasa
Because now he is there praying.
yuko pale anaomba.
I don't need anybody to tell me what Paul was praying for.
Sitaki mtu yote aniambie Paulo alikuwa akiomba nini, kwa sababu
Because I know what he was praying for.
najua nini alikuwa anaomba.
Paul has met Jesus.
Paulo amekutana na Yesu.
When that flashlight struck them,
Ule mwanga mkali ulipompiga kwenye macho,
and Jesus has introduced himself to Saul, that I am Jesus Christ that you are persecuting.
na Yesu akajitambulisha kwa Sauli kwamba mimi ni Yesu Kristo ambaye mnanitesa.
In fact, I know what went on the mind of Saul.
Kimsingi nafahamu nini kinaendelea katika mawazo ya Sauli.
This is Jesus that I believed he has died.
Huyu ni Yesu ambaye niliamini amekwisha kufa,
Because the Jewish tradition
kwa sababu tamaduni za Kiyahudi
was, I don't know whether they believed or they pretended, I don't know.
siamini kama walikuwa wanaamini au wanajifanya tu hivyo.
They were saying they don't believe that Jesus is the Messiah, and they don't believe in his resurrection, which is why they hated anybody who believed in the resurrection.
Walikuwa wanasema hawaamini kwamba Yesu ni Masihi na waamini kufufuka kwake. Ndio maana walimchukia yoyote alikuwa anaamini kwa habari ya ufufuo wa Yesu Kristo.
So when Jesus appeared to Saul and says, I am Jesus that you are persecuting,
Kwa hiyo Yesu alipomtokea Sauli na kumwambia mimi ni Yesu nayenitesa,
I believe Paul might have said in his mind,
naamini Sauli alisema katika moyo wake, oh, ni mtu yule yule tena, yule mtu yule ambaye nilienda kwa kuhani mkuu
uh-oh, it is the same man again. That man. I went to the chief priest to ask for permission to kill and to imprison anybody who believed in the resurrection of this man.
kuomba ruhusa ya kumuua au kumfunga yoyote anayeamini ufufuo wa huyu mtu.
Now this man has introduced himself to me.
Sasa huyu mtu amejitambulisha tena kwangu, kwa hiyo yupo anaishi, hajafa, anaishi, anaishi, anaishi.
So he is living. He is not dead. He is alive. He is alive. He is alive. And the voice was so powerful.
Na sauti ile ilikuwa na nguvu sana,
And there was power in that flash
na kulikuwa kuna nguvu katika ule mwanga ambao ulimfanya awe kipofu.
that he became blind. So I believe Paul might have kneeled down in that house and prayed, Lord Jesus, I have persecuted you.
Kwa hiyo naamini Sauli bila shaka alipiga magoti katika ile nyumba na kuomba, Bwana Yesu, nimekutesa,
I have done everything against you.
nimefanya kila kitu kibaya dhidi yako, ninatubia dhambi zangu, ninatubia dhambi hii niliyofanya.
I repent of my sin. I repent of this sin. Now I know you are alive.
Sasa nafahamu wewe uko hai, sasa nafahamu wewe ni Mwokozi.
Now I know you are the Savior. Lord, forgive me of this sin.
Bwana nisamehe dhambi hii, Bwana nisamehe kwa dhambi hii.
Lord, forgive me of this sin. I believe that is the prayer he was praying.
Ninaamini haya ndio yalikuwa maombi ambayo alikuwa akiomba.
Hallelujah!
Haleluya, haleluya.
Hallelujah! He has had an encounter that has changed him.
Amekutana na mtu ambaye aliweza kubadilisha kila kitu.
Now, under the instruction of God in a vision,
Sasa katika maelekezo yale ya Mungu kwa njia ya maono kwa huyo Anania,
this disciple called Ananias
huyu mwanafunzi aliyejulikana kwa jina la Anania,
goes. In fact, he did not accept it easily.
na kimsingi hakukubali kwa haraka yale maelekezo, akasema, Mungu, unamaanisha kweli unanituma mimi kwa huyu mtu
He said, God, are you serious? You are sending me to this man who kills and takes every believer in this way to prison?
ambaye anaua na kuwaweka gerezani kila anayeamini njia hii?
How on earth can I go
Itawezekana vipi juu ya uso wa nchi mimi niende na kumkabili huyu mtu muuaji?
and face this deadly person? And God, now he has authority from the chief priest to imprison every believer.
Na Mungu na sasa hivi amepewa mamlaka kutoka kwa kuhani mkuu kumfunga kila mwamini.
How do I go and give myself to him?
Mimi nitawezaje kwenda kujitoa kwa huyu mtu?
The best I can do is to hide.
Cha msingi ninachoweza kufanya ni kujificha.
But God said, go, he is my vessel.
Lakini Mungu akamwambia, nenda, yeye ni chombo changu,
I want to use him to reach the Gentiles and Israel.
nataka nimtumie kuwafikia mataifa na Israeli, wewe nenda.
Just go. Now, Because Ananias knew God
Kwa sababu Anania alimfahamu Mungu na aliifahamu sauti ya Mungu.
and knew the voice of God, and when you know the voice of God, that you know, all you have to do is to obey.
Unapoifahamu sauti ya Mungu, kwamba unajua unachotakiwa kufanya ni kutii.
So Ananias obeyed, and there he went.
Kwa hiyo Anania akatii, alafu akaanza kwenda sasa, akaenda
He went and he knocked in that house that he was given.
na akagonga hodi kwenye ile nyumba iliyoelekezwa.
Hello, hello, hello.
Hodi, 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 na akafunguliwa akaingia
And he was brought in before Saul.
mbele ya Sauli,
In fact, before the blind Saul.
na kimsingi mbele ya huyu kipofu Sauli.
Now, I am not sure whether he had full faith.
Sina uhakika kama alikuwa na imani yote kitimilifu, yamkini alikuwa anatetemeka,
Probably he was trembling. But he laid his hand nevertheless.
lakini bila kujali hayo aliweka mkono wake juu ya Sauli na akasema, ndugu Sauli.
And then he said, Brother Saul. In fact, he was probably ready to run.
Yamkini alikuwa amejiandaa tayari tayari kukimbia hivi.
Brother Paul.
Ndugu Sauli,
No, not Paul, Saul, because at that time he was still called Saul.
alikuwa bado anajulikana kama Sauli.
Brother Saul, that Jesus you met on the way to Damascus has sent me here.
Ndugu Sauli, yule Yesu yule ambaye ulikutana naye njiani wakati unakuja Dameski, amenituma hapa.
I did not come for my own consent,
Sikuja kwa matakwa yangu mimi mwenyewe, lakini nimetumwa na huyo Yesu kuja na kukuombea
but I'm sent by that Jesus to come and pray for you so that you can receive your sight.
ili uweze kupokea kuona tena
And then you can be baptized in the Holy Spirit.
na ubatizwe katika Roho Mtakatifu.
And so probably he prayed.
Na yamkini aliomba, na yamkini aliomba kwa haraka.
And probably he prayed fast. Father, in the name of Jesus, I pray that you heal him, give him sight, and baptize him in the Holy Spirit.
Baba, katika jina la Yesu naomba kwamba umponye, mponye, mponye, umpe kuona na umbatize katika Roho Mtakatifu.
But nevertheless, it happened.
Lakini bila kujali nini ilitokea.
It happened. Immediately, the Bible says, some scales fell down from his eyes.
Ghafla Biblia inasema magamba kwenye macho ya Sauli yakadondoka,
And then Saul
na Sauli
received his sight back.
akapokea kuona tena.
Now he could see.
Sasa aliweza kuona tena.
He has been blind for 3 days.
Alikuwa kipofu kwa siku 3,
Now he was able to see.
sasa aliweza kuona
And he has arrived in Damascus.
na amefika Dameski.
He came to Damascus with a mission
Alikuja Dameski akiwa na mpango fulani kuliharibu kanisa,
to destroy the church. But now he has encountered the owner of the church, Jesus Christ.
lakini sasa amekutana na mwenye kanisa Yesu Kristo,
And the cause has now changed.
na mpango sasa umegeuzwa.
The cause has now changed.
Mpango umegeuka kabisa.
Rather than destroying the church, he is now becoming a builder of the church.
Badala ya kuja kuliharibu kanisa, amekuja sasa kulijenga kanisa.
He is now becoming a builder of the church.
Amekuja kulijenga kanisa.
Why?
Kwa nini?
Because he has encountered someone who has changed everything.
Amekutana na mtu fulani ambaye amebadilisha kila kitu, ambaye ni Yesu, ambaye ni Yesu.
That is Jesus. That is Jesus. Now, I like that portion that says,
Sasa napenda kile kipengele ambacho kinasema,
it says he remained in Damascus for several days.
inasema alibakia Dameski kwa siku kadhaa,
And then it says, immediately
na Biblia inasema ghafla mara moja
he started preaching about Christ, that he is the Lord.
akaanza kumhubiri Kristo kwamba yeye ni Bwana.
I want to believe it must have been difficult for people to trust him.
Nataka niamini ilikuwa ni ngumu sana kwa watu kumwamini.
Now, the Bible does not give all the details that we would want to know.
Biblia haitoi mafafanuzi ya yote ambayo tungetamani kuyajua, lakini hiki ndicho ambacho naamini.
But this is what I believe. When Saul, who was known
Pale Sauli ambaye mwanzoni alikuwa akijulikana na kila mtu, alipowakabili Wayahudi katika sinagogi,
by everybody, when he faced the Jews in the synagogue, probably this is what he might have said.
yamkini hiki ndicho ambacho walisema.
You all know I am your brother Saul.
Nyote mnafahamu mimi ni ndugu yenu Sauli, mimi ni mwamini mwenzenu wa Yesu Kristo, lakini sasa nimebadilishwa.
I'm your fellow believer against Jesus. But now I have been changed. This Jesus that we are telling people to believe that he is not Messiah, he never died, he never rose from the dead.
Huyu Yesu ambaye hapo awali tulikuwa tunasema kwamba sio Mesaya, hakuwahi kufa, hakufufuka.
That is not true.
Hiyo sio kweli, hiyo sio kweli.
That is not true. He is the Messiah.
Yeye ni Masihi, yeye ni Mwokozi, amefufuka kutoka katika wafu.
He is the Savior. He has risen from the dead. I am his witness because he appeared to me on my way here.
Mimi ni shahidi wake, kwa sababu amenitokea nilipokuwa njiani kuja hapa.
Indeed, he is the Savior.
Kwa hakika yeye ni Mwokozi, na nataka kila mtu amwamini.
And I want everybody to believe in him. Something has happened.
Kitu Kitu fulani kimetokea.
He has encountered someone who has changed everything.
Amekutana na mtu fulani ambaye amebadilisha kila kitu.
And the Bible says there was peace in Damascus.
Na Biblia inasema kulikuwa na amani Dameski.
Now, this person who was an opponent,
Huyu ndugu ambaye alikuwa ni mpinzani,
now he became a proponent.
sasa amekuwa ni sehemu ya ile timu.
This person who was an antagonist,
Huyo mtu ambaye alikuwa ni kikwazo,
now he has become a protagonist.
sasa
Hallelujah!
haleluya,
You are doing good job, brother. Huyu mtu ambaye alikuwa hakubali, sasa amekuwa mshabiki wa huyo Yesu aliyekuwa anamkataa.
amen, amen.
Hallelujah! He has become a protagonist of Jesus.
Amekuwa shabiki wa Yesu Kristo, amekuwa shabiki wa Yesu, anamtangaza sasa Yesu ni Masihi, Yesu ni Mwokozi, Yesu anaishi, anapeleka injili kwa kila mtu, kuanzia Israeli mpaka sehemu zote za ulimwengu.
He has been a proponent of Jesus. He is proclaiming Jesus is the Messiah. Jesus is the Savior. Jesus is alive. He is taking the gospel to everybody from Israel to all the parts of the world. And when Jesus told Ananias to go and pray for him,
Na Yesu alipomwambia Anania aende na kumwombea huyu Sauli, kuna kitu alimwambia,
there is something he said. I must show him. I must show him how much he has to suffer
napaswa nimuonyeshe ni kwa namna gani anapaswa ashiriki mateso kwa ajili ya jina langu.
for my name. Hallelujah.
Haleluya.
So from that time forward, the life and ministry of Paul has changed.
Kwa hiyo kuanzia wakati ule na kuendelea, maisha na huduma ya Paulo ikabadilika kabisa.
Now, let me ask you, would you, knowing Saul, would you ever imagine that he could be saved?
Ngoja nikuulize, kwa kumfahamu Sauli na historia yake, ungeweza kufikiria kwamba angeweza kuokoka kweli?
Do you think this man would be a candidate to be saved?
Unaweza kufikiri kwamba huyu angekuwa ni mmoja kati ya watu ambao walipaswa kuokoka?
Would you think that he would become an evangelist or the preacher of the gospel of Jesus Christ?
Unaweza kwamba ingetokea siku moja akawa mhubiri mkubwa na mwalimu wa neno mzuri wa Yesu Kristo?
Because let me tell you, there is only one or two chapters.
Kwa sababu ngoja nikwambie, kuna sura mbili au tatu hivi,
One or two chapters.
moja au mbili,
Chapter 10 and 11.
sura ya 10 na ya 11.
After that, the rest of the chapters
Baada ya pale sura nyingine zote zinazoendelea
speaks about the ministry of Paul.
zinazungumza kwa habari ya huduma ya huyu Paulo,
And he has contributed a great deal in writing letters about in the New Testament.
na ameshiriki kwa sehemu kubwa kuandika nyaraka katika Agano Jipya.
His life has changed.
Maisha yake yamebadilika kabisa, huduma yake imebadilika kabisa, pamoja na kwamba
His ministry has changed. Even though you wouldn't expect that that Paul you knew,
hautadhania kwamba yule Paulo aliyekuwa anamjua yule Sauli, usingefahamu, usingefikiri kwamba yule Paulo, yule Sauli
you wouldn't know, you wouldn't think that that Paul would become this famous in preaching the gospel of Jesus.
angekuwa ni huyu maarufu katika kuhubiri neno la Mungu.
But do you know why it has happened?
Lakini unajua nini kilitokea?
He has encountered someone who has changed everything.
Alikutana na mtu fulani ambaye alibadilisha kila kitu.
Hallelujah.
Haleluya, haleluya, haleluya.
Hallelujah. Hallelujah. And I want to encourage everybody this morning.
Nataka nimtie moyo kila mtu asubuhi ya leo.
There are people you have given up with that this person can never be saved.
Kuna watu umewakatia tamaa, huyu mtu hawezi kuokoka kabisa.
The way I know him, my uncle can never be saved.
Namna ninavyomfahamu mjomba wangu hawezi kuokoka.
The way I know my husband, he can't be saved.
Namna ninavyomfahamu mume wangu hawezi kuokoka.
The way I know that friend of mine, he can't be saved.
Namna ninavyomfahamu rafiki yangu hawezi kuokoka.
The way I know that friend of mine, my office mate,
Namna ninavyomfahamu rafiki yangu pale ofisini, hakuna namna anaweza akaokoka.
there's no way he can be saved. The way I know that my colleague in business,
Namna ninavyofahamu yule mshirika wangu katika biashara, hakuna namna anaweza akaokoka.
there is no way he can be saved. I want to tell you, there is Jesus who doesn't know any boundary.
Nataka nikwambie, yupo Yesu ambaye yeye hajui mipaka au vizuizi vyovyote, hajui vikwazo au vizuizi vyovyote.
He doesn't know any limitation. He can reach anybody.
Anaweza kumfikia yeyote, anaweza kumfikia yeyote.
He can reach anybody. If he was able to reach Saul and change him from becoming a murderer
Kama aliweza kumfikia Sauli na kumbadilisha kutoka katika hali ya uuaji
to the believers and become an encourager to the believers,
na kumfanya kuwa mwamini, na akawa ni mtia moyo kwa waamini, anaweza kumwokoa huyo anayemdhania haiwezekani.
he can save that person. He can save that person.
He can save that person.
Huyo mtu unayefikiria
I want to give you a piece of advice.
Nataka nikupe ushauri.
This is my advice.
Huu ndio ushauri wangu.
If you read in chapter 4 of the book of Acts,
Ukisoma katika sura ya 4 ya kitabu cha Matendo ya Mitume, pale Petro na Yohana walipopelekwa gerezani,
when Peter and John were taken to prison, their life was threatened.
maisha yao yalikuwa hatarini.
The Bible says in chapter 4, the church prayed for them.
Biblia inasema katika sura ya 4, kanisa likaomba kwa ajili ya Likaomba kanisa.
They prayed. How did they pray?
Waliombaje?
They prayed that Father, see their sufferings.
Wakaomba kwamba Baba, ona haya mateso, Tusaidie,
Help them. Help them to be released.
Wasaidie waliofungwa waweze kuachiliwa, na wape ujasiri wa kulinena neno lako.
And give them courage to speak your word. The church prayed.
Kanisa liliomba.
What happened to Peter?
Nini kilitokea kwa Petro?
He was released.
Aliachiliwa.
And his release was so dramatic
Na kuachiliwa kwake ilikuwa ni kwa namna ya ghafla na mshangao sana,
that they did not believe.
kwamba hawakuweza kuamini.
Imagine you are praying.
Tafakari, mnaomba, mmekaa mnaomba, mnaomba, Baba,
You are praying. Father, release them. Release Peter.
Waachilie Petro na Yohana.
And then God answers that prayer.
Alafu Mungu akajibu hapo hapo,
He answers so immediate
akajibu hapo hapo mara moja, kiasi kwamba hawakuweza kuamini.
that they did not believe. Now one of the maids said, Peter, you are praying for.
Yule mmoja wa wajakazi aliyekuwa katika yale maombi akasema, yule Peter mnayemwombea yuko mlangoni anabisha hodi.
He's right at the door knocking. And they said, you girl, you are mad. You are crazy.
Alafu wakamjibu, wewe kijakazi, una kichaa wewe, hauko sawa.
You are crazy. There's no way he can be released.
Hakuna namna Petro awe ameachiwa.
What are you praying for them?
Sasa kama mlikuwa mnaombea nini sasa kama mnaomba nini?
What are you praying for? What are you praying? God will answer that prayer.
Mungu akajibu yale maombi.
Peter was released.
Petro akaachiwa.
I want to believe if you have any relative that you think he cannot be saved
Nataka niamini, kama unaye ndugu yoyote ambaye unaamini hawezi kuokoka
because he is so much into sin,
kwa sababu amejikita mno kwenye dhambi,
because he is so much into drinking,
kwa sababu amejikita kwenye ulevi,
he is a sinner by profession.
yaani yeye ni mtenda dhambi wa kupitiliza,
He is a sinner by profession.
ni mtenda dhambi wamepitiliza.
I want to tell you this morning, I have good news.
Nataka nikwambie asubuhi ya leo, nina habari njema.
If he is a sinner by profession,
Kama ni mtenda dhambi aliyepitiliza, ataokolewa na huyo ambaye ni Haleluya.
he will be saved by confession. Hallelujah! He will be saved by confession.
Ataamini, ataokolewa na kukiri.
He will confess Jesus Christ to be a savior.
Atamkiri Yesu kama ni Bwana, kwa sababu hiki ndicho kilichotokea kwa Sauli.
Because that is what happened to Saul. Saul got saved.
Sauli aliokoka.
And sometimes when I think of God,
Na wakati mwingine ninapomtafakari Mungu,
I can see how wise God is.
naweza kuona ni namna gani Mungu alivyo na hekima.
When I think of Jesus,
Ninapomtafakari Yesu,
I can imagine how wise he is.
naweza kuona ni kwa namna gani alikuwa na hekima,
Because who would be able to approach Saul?
Nani ambaye angeweza kumkabili Sauli?
Because the moment you approach Saul
Kwa sababu pale utakapodhamiria kumkabili Sauli
and say, I am a believer of that way,
na ukasema mimi ni mwamini wa njia ile, ninamleta Yesu kwako, kabla hujamaliza utakuwa umekamatwa na kupelekwa gerezani au kuuawa.
I am bringing Jesus to you, before you finish, you will be caught and taken to prison or even get killed. So God is very wise.
Kwa hiyo Mungu ni mwenye hekima mno,
He decided to share the gospel himself.
akaamua kumhubiri injili yeye mwenyewe.
Hallelujah! Which is why the Bible says Jesus appeared to him.
Haleluya! Ndio maana Biblia inasema Yesu akamtokea,
There would be nobody who would be able to approach Saul.
kwa sababu hakukuwa na mwingine yeyote angeweza kumkabili isipokuwa Yesu Kristo.
So God, Jesus, appeared.
Yesu akamtokea Sauli.
Saul, why are you persecuting?
Sauli, Sauli, kwa nini unanitesa?
Hallelujah. Hallelujah. Why do you persecute me?
Kwa nini unanitesa?
Why do you persecute me?
Kwa nini unanitesa?
Now, some of the versions, in fact, if you read in chapter 26 of the book of Acts, we will see this when we get there.
Ukisoma katika sura ya 26 ya kitabu cha Matendo, tutaona hii tutakapofika.
When he was taken before King Agrippa,
Alipopelekwa mbele ya Mfalme Agripa,
he is narrating his testimony.
anaanza kuelezea ushuhuda wake.
Now, there is something that is mentioned there, but it's not mentioned in chapter 9.
Kuna kitu ambacho kinaelezewa katika sura ya 26 hakijaelezewa katika sura ya 9.
Paul is telling King Agrippa,
Paulo anamwambia Mfalme Kwamba mimi nilikuwa ni mtesaji wa Yesu Kristo.
was a persecutor of Jesus. I was killing those who believed in his name.
Nilikuwa nikiwaua wote waliokuwa wakiamini jina hilo la Yesu.
But one day, as I was going to kill people and take them to prison in Damascus,
Lakini siku moja nilipokuwa nikienda kuwaua watu na kuwapeleka gerezani kule Dameski, akanitokea.
he appeared to me. There was a live conversation
Kulikuwa na mazungumzo ya moja kwa moja kati ya yeye na mimi.
between him and me. He called me by my name.
Akaniita kwa jina langu, Sauli, Sauli, kwa nini unaniudhi?
Saul, Saul, why do you persecute me? And he said, it is difficult for you to kick the goats.
Akasema ni ngumu sana kuupiga teke mchoko.
Now, when he was persecuting, it was like he was kicking the goats.
Sasa alipokuwa akilitesa kanisa, ni kana kwamba alikuwa anapiga teke mchoko.
That is difficult.
Ni ngumu.
And I want to tell you, never, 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 never do anything against the Church of Christ.
Na nataka nikwambie, usijaribu kamwe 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 kufanya chochote kwa habari ya kanisa.
Never, never, never.
Usijaribu kamwe kamwe, usijaribu.
Don't try to destroy the Church of Christ.
Usijaribu kuliudhi, kulitesa, kuliharibu kanisa.
And for that matter, I am making this declaration.
Na kwa sababu hiyo ninatoa tamko hili, ninatoa hili tamko.
I am making this declaration. This is a Church of Christ.
Hili ni kanisa la Yesu Kristo.
DCRC belongs to Jesus.
DCRC ni mali ya Yesu.
Anybody who is plotting anything against this church
Yoyote yule ambaye ana mpango wa kufanya mambo yasiyofaa juu ya kanisa,
is not plotting anything up against me.
asifikiri anafanya hayo mambo kwa ajili yangu mimi na Munje.
He is not doing it against anybody of us.
Afanye hayo kwa ajili ya yoyote ambaye ni mshirika wa kanisa hili.
He is doing that against Jesus.
Anafanya hayo kwa Mungu Yesu Kristo, na hatafanikiwa.
And they will not succeed. They will not succeed.
Hatafanikiwa kwa sababu Yesu analijali na kulitunza kanisa lake.
Because Jesus takes care of his church. He takes care of his church.
Analijali na kulitunza kanisa lake.
Jesus takes care of his church.
Yesu analijali na kulitunza kanisa lake.
Now, there may be some threats against the church.
Kwa hiyo kunaweza kukawa na matisho kwa kanisa.
No doubt about it.
Usiwe na wasiwasi kwa habari ya hayo.
But I want to tell you, our Savior is watching.
Lakini nataka nikwambie, Mwokozi wetu yupo anaangalia.
Our Savior is watching.
Mwokozi wetu anaangalia.
There's nothing that will destroy the church.
Hakuna kitakachoharibu kanisa, maana tutabaki kuwa waaminifu kwake.
As long as we remain faithful to him, he will come to our defense.
Atakuja na kututetea, atatukomboa.
He will rescue us. Jesus is able to change.
Yesu ana uwezo wa kubadilisha.
Jesus is able to change.
Yesu ana uwezo wa kubadilisha.
Now, I know there is a lot of things that I haven't covered.
Najua yako mengi yalitokea baada ya hapo.
There is a lot I haven't covered in chapter 9.
Yako mengi ambayo sijayakamilisha katika sura hiyo ya 9.
There is two miracles that has happened in the later part of chapter 9.
Kuna miujiza miwili ilitokea mbeleni katika sura ya 9.
The first miracle is a miracle of healing of a certain man, a leader
Muujiza wa kwanza ni wa uponyaji wa ndugu mmoja ambaye alikuwa ni kiongozi
by the name of Aeneas.
kwa jina la Aeneas.
He was sick, and Peter rose him, healed him.
Alikuwa ni mgonjwa na Paulo,
Peter.
lakini Petro akamuinua.
But there is another miracle, a miracle of resurrection of one of the disciples by the name of Tabitha, also called Dorcas.
Lakini kuna muujiza mwingine, muujiza wa ufufuo. Mmoja kati ya wanafunzi aliyeitwa Dorcas au Tabitha alifariki.
She died. She was a very generous lady.
Alikuwa ni mkarimu sana huyu mwanamke widow.
She made clothes for the widows.
Alikuwa akishona nguo kwa ajili ya wajane, lakini alikufa,
But he died. And Peter was called.
na Petro akaitwa akamfufua.
He raised him up. Now, I'm just mentioning those examples.
Sasa nimejaribu kutaja hiyo mifano ya miujiza kadhaa, lakini msisitizo wangu mkubwa ni kukuonyesha kwamba kuna kukutana fulani hivi.
But my main part is to show you there is an encounter. You can encounter someone that can change everything.
Unaweza kukutana na mtu fulani ambaye anaweza kubadilisha kila kitu.
He can change you.
Anaweza kubadilisha wewe, anaweza kubadilisha ndugu zako, anaweza kubadilisha yoyote.
He can change your relatives. He can change anybody. His name is Jesus.
Jina lake ni Yesu.
I want to pray. I want to ask each and everyone to have your eyes closed and your heads bowed down.
Nataka niombe. Nataka nimuombe sana kila mmoja wetu afunike macho yake na kuinamisha kichwa chake.
This man, this person that can change everything, that who changed everything in the life of Saul,
Huyu ndugu, huyu mtu ambaye anaweza kubadilisha kila kitu, ambaye alibadilisha kila kitu katika maisha ya Sauli, yuko hapa asubuhi ya leo.
is here this morning. We can call his name.
Tunaweza kuliitia jina lake.
He can change everything in your life.
Anaweza kubadilisha kila kitu katika maisha yako.
Perhaps you are here in this house this morning,
Yamkini uko hapa asubuhi ya leo,
or you are watching us live wherever you are,
au unatufuatilia katika mitandao yetu ya kijamii popote ulimwenguni, na hujampa Yesu Yako na umesikia ujumbe huu
but you have not given your life to Christ. and you have heard this message, and you want to give him your life, you want to allow him to change your heart and change your life and change your destiny, he is right here.
na unataka umpe maisha yako, unataka umruhusu abadilishe moyo wako na abadilishe maisha yako na kubadilisha hatima yako, yuko hapa.
Wherever this voice is heard,
Popote ambapo sauti hii inasikika, Yesu yuko hapo hapo na anaweza kubadilisha.
Jesus is there and he can change. I want to ask this important question.
Nataka niulize swali hili la muhimu sana.
Are you here this morning and you want to encounter this Jesus, and you want him to allow him to change your life?
Uko hapa siku ya leo na unataka ukutane na huyu Yesu na unataka umruhusu abadilishe maisha yako.
If that person is you, I want to see you by a show of your hand.
Kama huyo mtu ni wewe, naomba nione mkono wako ukiwa umeinua juu kabisa.
I want to pray for you.
Nataka nikuombee.
Is there anybody here?
Je, yuko mtu namna hiyo? Inua juu sana, inua juu sana tuweze kuona.
Just raise up your hand.
Inua juu sana.
You are raising your hand as a sign of commitment that you want him to change everything in your life.
Unanyosha mkono wako kama ishara ya kuonyesha kwamba unataka abadilishe maisha yako.
And if you are watching, I can see there is a hand here.
Na kama unatutazama, naweza kuona kuna mkono pale.
God bless you.
Mungu akubariki.
God bless you, Mama. God bless you.
Mungu akubariki mama.
I want to invite you here. I want to pray for you.
Nataka nikualike hapo mbele, nataka nikuombee.
Just stand and come here.
Nikuomba tu kwa ujasiri, simama na uje hapa mbele.
And for those who are watching us live,
Na wale mnaotufuatilia katika mitandao ya kijamii,
those who are watching us wherever you can hear or see us,
popote ambapo mnaweza mkatusikia au kutuona,
if you also want to join in this prayer,
kama unataka kuungana katika maombi haya,
I would like to ask you to put your hand on your chest wherever you are.
nikuombe hapo hapo ulipoweka mkono wako katika kifua chako.
And I want to ask you to repeat this prayer that I'm making here for you as well.
Nataka urudie maombi haya ambayo nitawaongoza hawa walioko hapa katika ibada hii.
This is your prayer.
Na haya ni maombi yako.
In this prayer, you are meeting someone who will change everything in your life.
Katika maombi haya unakutana na mtu fulani ambaye atabadilisha kila kitu katika maisha yako.
So I want to lead you into this prayer.
Kwa hiyo nataka nikuongoze katika sala hii,
And I want every one who is in this house
na naomba kila mtu aliye katika nyumba hii kurudie sala hii pamoja na hawa wawili na wale wanaofuatilia katika mitandao ya kijamii ambao wanafanya uamuzi wa dhati kabisa.
to repeat this prayer together with these two and those who are watching us, who are making similar commitment. I want you to repeat after my interpreter.
Naomba sasa mtarudia sala hii baada ya mimi kutafsiri kwa Kiswahili.
Dear Lord Jesus,
Bwana Yesu Kristo,
I have heard your word today.
nimesikia neno lako leo.
I know I have no relationship with you.
Ninajua sina mahusiano na wewe.
I know I am a sinner.
Ninajijua mimi ni mwenye dhambi.
But this morning, I am committing myself to you.
Lakini asubuhi ya leo ninayaweka maisha yangu kwako.
I open my heart and I invite you into my life
Ninafungua moyo wangu na ninakualika katika maisha yangu
to be my personal Savior and Lord.
uwe Bwana na Mwokozi wangu.
From this day forward, I will live for you and you alone.
Kuanzia leo na kuendelea, nitakuishia wewe peke yako.
Forgive me all my sins and make me a new creation.
Samehe dhambi zangu zote na unifanye kuwa kiumbe kipya.
I accept you, Jesus.
Ninakupokea wewe Yesu.
Thank you for forgiving me my sins.
Asante kwa kunisamehe dhambi zangu.
Now I'm going to pray for you.
Sasa tunakwenda kuombea, na ninyi pia mnaweza mkaomba na mkamshukuru Bwana.
You can also pray and give thanks to the Lord. Father, in the name of Jesus, these two and those who are watching us from afar have heard your word, and they are making this commitment to give their lives to you.
Baba, katika jina la Yesu, hawa mabinti wawili na wale wanaotufuatilia kwa mbali wamelisikia neno lako na wamefanya uamuzi huu kuyatoa maisha yao kwako.
Father, this is my prayer.
Baba, haya ni maombi yangu,
Accept them to be your sons and daughters.
wapokee wawe watoto wako wa kike na wa kiume, samehe dhambi zao,
Forgive them of their sins. Make them new creatures in you.
wafanye kuwa viumbe vipya kwako, uwashike kwa mkono wako, uwalinde dhidi ya yule mwovu,
Hold them by your hand. Keep them from the evil one. Enable them to say no to every sin
uwasaidie waseme hapana kwa kila aina ya dhambi na waishi maisha matakatifu.
and live a holy life. Help them to live waiting for your second coming.
Wasaidie waishi wakiwa wanasubiri na kutarajia kurudi kwako kwa mara ya pili.
And so I bless them.
Na kwa hiyo ninawabariki, ninawabariki, ninawabariki katika jina la Yesu.
I bless them. I bless them in the name of Jesus. Amen.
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 God bless you.
Mungu awabariki sana.
God bless you.
Mungu awabariki.
God bless you. Now I want to ask you before you go, before you leave, hang on, hang on, hang on.
Niwaombe kabla mjaondoka, niwaombe jambo hili. Subiri kwanza.
Before you leave, these two deacons behind you,
Kabla mjaondoka, hao mashemasi wawili nyuma mnaowaona hao
they will need to talk to you.
watahitaji kuzungumza na nyinyi.
So immediately after the service, please get close to them and hear what they have to tell you.
Kwa hiyo baada tu ya ibada kuisha, naomba muonane nao na mtasikia watakachowaambia.
Now that we have started this journey, God bless you.
Kuanzia sasa mmeanza safari hii ya Mungu awabariki.
We love you. We welcome you in the house of the Lord.
Tunawapenda, tunawaalika katika nyumba ya Bwana.
Hallelujah.
Hallelujah. Asante.
Hallelujah.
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 Now I have mentioned
Sasa nimetamka, nimesema kwa habari ya miujiza miwili ambayo Petro alifanya.
about the two miracles that Peter did. The first one, he healed Aeneas.
Muujiza wa kwanza, alimponya Ananias, aliponywa.
He was healed. The second one, Dorcas was raised from the dead in the name of Jesus.
Muujiza wa pili, Dorcas alifufuliwa kutoka katika wafu katika jina la Yesu.
Now that Jesus is right here this morning.
Sasa Yesu yule yule yuko hapa asubuhi ya leo, anaweza kufanya vile vile, anaweza kufanya vile vile.
He can do the same. He can do the same. Perhaps you are here this morning and you are sick.
Yamkini uko hapa asubuhi ya leo na unaumwa, tunaweza kuliitia jina la Yesu,
We can call the name of Jesus. The name that is every disease.
jina ambalo kila aina ya ugonjwa, ambalo uko juu ya kila ugonjwa.
The name is above every. He is here.
Yupo hapa Yesu, tunaweza kuliitia jina lake
We can call that name and you can have your sickness disappear.
na unaweza ukapokea uponyaji.
Or if you have any other need, we can call on his name and he can meet your need.
Au kama unahitaji jingine lolote, tunaweza kuliitia jina la Yesu na anaweza kukutana na hitaji lako.
Is there anybody who needs a miracle this morning?
Yuko mtu yeyote ambaye anahitaji muujiza au maombi?
If you are here and you need a miracle, I want to invite you forward.
Kama upo na unahitaji muujiza, ninaomba nikualike hapa mbele.
I want to invite you forward.
Karibu hapa mbele, karibu hapa mbele.
Just come forward. Let us believe in this name, Jesus, together, that he can touch you.
Hebu tuliamini hili jina la Yesu kwa pamoja kwamba anaweza kukugusa.
Jesus is here.
Yesu yupo hapa.
Jesus is here.
Yesu yupo hapa.
The healer is here.
Mponyaji yupo hapa.
The Redeemer is here.
Mkombozi yupo hapa.
The Savior is here.
Mwokozi yupo hapa.
You don't need to suffer because he suffered for you on the cross.
Uhitaji kuteseka, kwa sababu alikwisha teseka kwa ajili yako msalabani.
He suffered for our iniquity.
Aliteseka kwa ajili ya dhambi zetu, na kwa kupigwa kwake sisi tumepona.
And by his stripes, we are healed. There is healing in the house today.
Uko uponyaji ndani ya nyumba leo katika jina la Yesu.
In the name of Jesus. You don't need to remain sick.
Huhitaji kubaki kuwa mgonjwa.
The healer is here.
Mponyaji yupo.
Come forward, I want to pray for you.
Karibu tena na kualika, nataka nikuombee.
Just come forward.
Karibu mtu mwingine kama yupo.
Just let us pray. Let us pray.
Nataka tuombe. Nataka tuombe.
Let us pray.
Nataka tuombe.
Let us pray.
Nataka tuombe.
Is there anybody else who needs a miracle?
Yuko mwingine ambaye anahitaji muujiza?
I want to pray for this young man.
Nataka niombe kwa ajili ya ndugu huyu sasa.
I want to pray for this man.
Nataka niombe kwa ajili ya ndugu huyu sasa.
Father, in the name of Jesus, I'm taking authority in the name of Jesus of every manner of sickness.
Baba, katika jina la Yesu, nachukua mamlaka katika jina la Yesu juu aina ya ugonjwa wowote ule,
And I cast and take authority over all tormenting spirits.
na ninakemea kwa mamlaka juu ya pepo chafu katika jina la Yesu.
In the name of Jesus, I command them to flee from this man.
Ninaamuru atoweke kutoka huyu ndugu katika jina la Yesu.
In the name of Jesus, I declare his freedom.
Natangaza uhuru wake.
I set you free in the name of Jesus.
Ninakuweka huru katika jina la Yesu.
Jesus is healing you.
Yesu akuweke huru.
Jesus is healing you.
Yesu anakuponya.
Jesus is healing you.
Yesu anakuponya.
Receive healing in the name of Jesus.
Pokea uponyaji katika jina la Yesu.
In the name of Jesus.
Katika jina la Yesu.
In the name of Jesus.
Katika jina la Yesu.
In the name of Jesus.
Katika jina la Yesu.
Be set free by the power that is in the name of Jesus.
Uwekwe huru kwa nguvu ambazo ziko katika jina la Yesu.
In the name of Jesus.
Katika jina la Yesu.
In the name of Jesus.
Katika jina la Yesu.
You are healed in the name of Jesus.
Wewe umepona katika jina la Yesu.
Jesus has healed you.
Yesu amekufungua.
Go in peace.
Nenda ukiwa na amani.
Hallelujah.
Amen.
Hallelujah.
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 The Lord is in the house.
Bwana yupo ndani ya nyumba hii.
Fear not, the Lord is in the house.
Usiogope, usiogope.
Don't fear anything.
Usiogope chochote.
If God could change Saul,
Kama Mungu aliweza kumbadilisha Sauli, anaweza kubadilisha chochote.
he can change everything. God bless you.
Mungu awabariki.